Mlango umevunjwa tarehe 29 mwezi wa 9. Nikafuata huyo mtu mpaka Nyayo mpaka kwa Sironga. Nikakuta mahali ameweka visigo zangu, lakini maboksi tu amechukua kila kitu aliyokuwa nayo ndani. Alichukua pombe, sukari, mafuta, majani, na simu na redio na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ni nyepesi kama sabuni sabuni. Akachukua pombe, tumekuta mahali imekaa, amekunywa bia nne pale, akaacha chupa hapa hapa. Tulikuwa watu tatu tukifata. Tumefika pale kwa Sironga akawa amefuata barabara, tukakosa njia uliopitia, tukarudi. Sasa baada ya pale mimi nilichukua uamuzi ya kuchukua chungu, maana sasa haipatikani barabarani, alipoingia gari au pikipiki hatuelewi. Basi nikachukua uamuzi mimi nikaenda kuchukua kibali ya chungu na nimepewa siku 30 na imeshaisha hiyo siku 30. Kuna watu waliokuja kuniambia yule mtu amekamatwa Nanja, alifunja Nanja tarehe 7 mwezi wa 11, mwezi wa 10. Nikaenda kufuata pale, nikaenda Monduli, nikanyima na askari kuangalia huyo mtu, nikanyima kucheki vitu vyangu pale Monduli na askari. Basi baada ya kurudi pale wakaniambia nifungue kesi, nikashindwa kufungua kesi kwa sababu sina ushahidi kamili. Nikaamua kuchukua jukumu la kuchukua chungu. Chungu nimeleta iko nyumbani hapa. Ilikuwa nifunje juzi ile chungu. Kuna watu waliokuja hapa, kuna watu wanapeleleza, kuna bwana mmoja amekuja na kwangu. Kaambia subirisha, nasubiri tarehe 12 kesho kutwa Ijumaa. Mimi nafikiri mambo yangu naishia pale, na siku ile kama hajatekeleza hajatabika, mimi nafanya mambo hiyo. Ziko vitu mingi sana. Ni kwamba ameshindwa kubeba pombe kama mabia nini, maana kuna bia iko soda, hajachukua soda, alichukua bia karibu nusu kreti nzima kwenye ile nyumba, ilikuwa hela nyingi. Yeye alichukua ile amechambua ile ndogo ndogo ambayo anaweza kubeba. Hii 700,000 zile rafurafu ya pombe kali iliyochukua ile kwenye shelf. Eh. Piga mahesabu pale napiga milioni 1 na hela. Na sijaandika nauli gharama aina yoyote wakati natembea mahali zote. Nimepeleka maelezo kila mahali. Nimeenda Mrombo, nimekuja pale Mianzini, nimeenda Mtwambo, nimeenda Mijingu, nimeenda Makuyuni, nimeenda Nanja, nimeenda Olkaria, nimeenda Lambo Naiti kule shuleni, kwa Sironga nimepeleka, kila mahali nimeweka, kila kituo nimeweka. Maana kikwetu hiyo kitu ni mbaya. Kwa hiyo tulitangaza tunafikiria kama inawezekana ni watoto wetu, wa jirani au rafiki yangu. Maana mwisho hawezi kuja kupia ambayo haina maelekezo. Lazima iko refa moja. Kwa siri mpaka jamii ya ile jamaa aliyokula na anaambia aliochukua na alionunua. Yule anayeletewa ile mzigo, maana hawezi kununua sasa hii kitu kama wewe huna duka. Alionunua na alioshirikiana naye na ile aliofunja. Maana kama mke wangu umeletea kitu nyumbani hajui nimetoa wapi, naye ampate ili asipokee siku nyingine.
Kwa hiyo siku
Hiyo chungu imesimamisha, ilikuwa ningefunja juzi kabla ya kuonekana mwezi. Siku ya nani nile nani mwezi kitoka pale kwa nyekundu, sijui nasahau maana Masai siku hizi ni ngumu. Naitwa Lonyokie